لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi ambapo wakazi wa Mombasa na maeneo mbalimbali wamekuwa wakiwasili katika uwanja huu wa ndege ili kuanza safari yao kuelekea katika mji wa Makka kufanya ibada ya Hajja. Hisia tunaziona pamoja na nyuso za furaha, familia wakiwaaga wapendwa wao wanaoenda kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu.
Inshallah tusafiri kuelekea Hajj. Alhamdulillah, Allah ametulia tawfik. Tumekuwa dhuyufu min dhuyufu Rahman kwa mwaka huu 2026. Alhamdulillah rabbil alamin. Si kwa ujuzi wetu na ni tawfik yake, alhamdulillah ya Allah. Wallahi najihisi furaha, alhamdulillah, najihisi furaha moyoni mwangu. Allah ndo ajua zaidi, wallahi. Alhamdulillah. Kwa mimi mara yangu ya kwanza, alhamdulillah, niliwahi kwenda Umrah 2023 kati ya nia, alhamdulillah, Allah nirudishe tena baada ya miaka mitatu, alhamdulillah. Nia yangu imekuwa on time. Na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Majina yangu mimi naitwa Hassan Awadh Abdallah Rafruf. Mimi ni mmoja katika viongozi wa Al-Haramain, nikiwa nashirikiana na ndugu yangu Ustadh Khalid. Sisi ndio Al-Haramain 001 Mombasa. Walillahi alhamdu wal minna. Na leo ndio siku yetu sisi ya kuondoka bifadlillah kuelekea Makkatul Mukarrama. Tutarajia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie kutoka mwanzo wa safari yetu mpaka kurudi kwetu, iwe safari yetu salimin, aminin, ghanimin. Matayarisho alhamdulillah, kama ada na desturi, alhamdulillah siku hizi matayarisho huwa ni mapema, tunatayarishwa kufanya mambo mapema. Wale alhamdulillah organizations tukajaribu kuorganize mapema, lakini changamoto hazikosekani. Kuna yule anayekulipa polepole, kuna anayelipa kuchelewa. Ala kuli hal, Allah amejalia matayarisho ni mazuri na tumepata muda mwingi wa kufundishana na kuelimishana katika jambo kama hili, na tuombe Allah atutie tawfiki na kabul. Changamoto subhana al-Khaliq, changamoto ni zima. Alhajju ashhurun ma'lumat wa man faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, kwamba changamoto lazima ziko kubwa. As-sabr as-sabr as-sabr, tusubirini tusubirini tusubirini, kwa sababu kusubiri ndiyo msingi asasu kulli shay. Ukisubiri juu ya ibada yoyote, malipo yake na ajiri yake itakuwa ni kubwa zaidi.
Ya matarajio yetu sisi makubwa zaidi ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa shauri hii ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Kwa mtu yoyote mwenye uweza ambaye ni Muislamu, hii nguzo hii imempasa, lazima aitimize.
Alhamdulillah, alhamdulillah, najisi mwana moyo wangu mwepesi, maana huku ni mwito kwenda hija kutegemea pesa. Hiyo ni kitu, maana kuna watu wana mabilioni na bado hawajaitwa. Hilo na kama kwangu ni mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni 1% yani najisi na nguvu kweli kweli kufanya ibada ya haji. Manake wewe tokapo ende paka kule na ujaenda shughuli ya nia nyingine ni ya kufanya ibada, lazima ifanye hivyo vote vile na Mungu aniwezeshe inshallah.
Wallahi sio kwenda kufanya ibada tu, najiona kama nishafika chini ya mlango wa pepo. Alhamdulillah, nashukuru sana, na Mwenyezi Mungu ndio aloniita, na namshukuru Mwenyezi Mungu, na namshukuru kila yule alohusika mimi kunifanyia mpaka kufika pale. Dua kubwa nataka kuomba Mwenyezi Mungu anisamehe makosa yangu niliyoyatenda, ambayo ni makubwa na madogo, niyajuayo na siyoyajua. Sijui ninafanya kosa gani, lakini umuhimu nitaka Mwenyezi Mungu awe radhi na mimi basi. Wallahi mmepesi sana, madamu ukisha kuitwa na Mwenyezi Mungu kila kitu kimekwenda smoothly, kila kitu, each and everything kinkwenda kama Mwenyezi Mungu alivyotaka, si hodari wangu. Hii ni neema yake yeye, lazima niishukuru.
Na waombea kila laheri na kila mmoja aweke nia insha Allah taala, aweke nia yefi afike hija inshallah. Na pia vile vile tuombeane subra. Subra ndio kitu cha maana, hata tunaomba tukienda kule tuwe na subra sana, na inshallah tuombeane, maana kila mtu akisikia anaenda sasa, bwana huu ni mwito, basi umeitwa, basi inshallah Mwenyezi Mungu inshallah wale wananisikiza tufanye nia inshallah Mwenyezi Mungu naye atawapeleke huko inshallah.
Wasichoke kumwomba Mwenyezi Mungu, na wao Mwenyezi Mungu awajalie zile dua zao wanazoomba Mungu atakabalie na wao, itokee sababu na wao waende.
Ningewanasihi mahujaji wote kwa ujumla ambao wanaenda leo kutoka Afrika Mashariki ama Kenya yetu kwamba wakenda wao na utulivu, wao na stamilivu, wao na subira na kutukuana katika matukio yote ndani mwa ibada yao.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi katika jiji la Mombasa nchini Kenya kuelekea katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama ambapo mahujaji wanatarajiwa kuanza ibada yao ya haja ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu, huku furaha ikionekana usoni mwao, wengi wao wakiwa ni mara yao ya kwanza kabisa kufanya ibada hii. Sisi kama Al-Haajar TV yetu itakuwa ni kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuwakubalia mahujaji wote haji yao ya mwaka huu wa mwaka 1447. Nikiripotia kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi, mimi ni wako Abdurrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.